Siku ya Jumatatu tutakuwa na mkutano na Mheshimiwa Waziri wetu wa Viwanda na Biashara. Tutakuwa na mkutano kwa maana ya wanachama wa CTI. Lakini wanachama wa CTI sio tu wanaoalikwa, wanaokuja ni wengi. Watakuja wanachama wa CTI na wenye viwanda wengine ambao sio wanachama wa CTI. Ni wachache, maana karibu viwanda vyote nchini ni wanachama wa CTI. Lakini mkutano huo ni unawahusu wote wenye viwanda na washirika wake. Sasa kama mnavyofahamu, nchi yetu kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita imesimamia na imejikita kwenye dhana ya maendeleo ya viwanda, ujenzi wa Tanzania ya viwanda. Na wote tunafahamu mafanikio ambayo yamepatikana makubwa sana nchini kiasi cha kufikia uchumi wa kati miaka 5 kabla ya muda uliopangwa. Hayo ni mafanikio makubwa sana na msingi wake umekuwa ni viwanda. Na pia mnafahamu, wengi wenu nyinyi wanahabari na wasomi mnafahamu kwamba kipindi kinachokuja ni hicho hicho, kwamba tunataka uchumi ambao unategemea export, unategemea mauzo ya nje. Na mauzo hayo kwa kiasi kikubwa ni vitu ambavyo vimechakatwa, bidhaa zetu ambazo zimechakatwa. Kwa hiyo ni viwanda. Kwa hiyo tunakuwa na miaka 5 na miaka 5 inayokuja. Na kwa kusema kweli, sisi wenye viwanda kwanza tunafurahia sana hilo na tunaunga mkono na tunashukuru kwamba serikali imekazania kwenye viwanda. Lakini pili, tunatoa tamko wazi kabisa kwamba tuko nyuma ya serikali katika kufanikisha hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwambe atakapokuja kuzungumza na sisi, anakuja kuzungumza kusisitiza hayo, hilo ndio kubwa. Kusisitiza hayo na pia kubadilishana mawazo, nini labda kingine kifanyike hivi kwamba tuende mbio zaidi. Kwa hiyo ni mkutano muhimu sana. Toka amekuwa waziri hajazungumza nasi kwa maana wenye viwanda kupitia CTI. Kwa hiyo kwetu sisi tuna tamaa kubwa sana ya kukutana naye na kumsikiliza na kubadilishana mawazo siku hiyo ya Jumatatu. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ndiyo taarifa yangu, na ningependa nimalizie kusema kwamba tunawaomba sana sana ya viwanda wasiache kuitumia nafasi hiyo, waje kumsikiliza, kutoa maoni yao, kubadilishana mawazo ili tufanye vizuri zaidi.